Alfa. Pokea wewe na familia yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu Kristo. Nahitaji mikono yenye imani.
Yes, I need tumor is disappearing.
Uvimbe unatoweka. Yes, HIV.
HIV out in the name of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye hiyo damu.
Aha, hilo tumbo umefanya nini huko? Hilo tumbo umefanya nini? Touch in the mighty name of Jesus Christ. Go kwa jina la Yesu Kristo.
Out, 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 out.
Go kwa jina la Yesu Kristo. Go! Yes, ambare baba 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 saka ta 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 ta. Penda mama mama baba.
Mungu bado anaongea hata leo.
God still speaks.
Na anachoongea anakifanya.
And what he speaks, he does.
Hiyo ndio neema ya kinabii.
That is the
Amepima jana, anathibitisha, aliambiwa hakuna ukimwi ndani yake.
Kuwa mwanafunzi wa maombi au kujifunza kuomba. Kuwa mwanafunzi wa maombi au kujifunza kuomba. Luka 11 mstari wa kwanza. Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, alipomaliza, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali. So naanza hapo kidogo kidogo ili tusogee. Unaweza ukaelewa unapotafakari neno, ndio unaona uzito wa kile kitu ambacho kimesemwa, kwa sababu hawakusema Bwana tufundishe jinsi ya kuishi. Unajua Yesu ni mwalimu wa maeneo yote. Lakini kwa nini waligusa eneo la maombi? Kwa sababu kuna namna walijua maombi yana siri ya vitu vingine ambavyo wangeweza kujifunza. Kwa walijua maombi ni kama chanzo, ni kama chemichemi, ni kama chanzo cha chemichemi. Maombi ni kama mizizi ya mti. Maombi ni kama jua linakotokea. Maombi ni kama kutegemea nini? Kama ambavyo mwezi unategemea jua, kwamba mwezi ukiakisi mwanga kutoka kwenye jua ndipo mwezi unakuwa na nuru usiku. Kwa sababu mtu aliumbwa kama mwezi. Mtu hana maisha yake mwenyewe. Kile ambacho kinaonekana kama mafanikio kwake kinatoka mbele za Mungu, kinatoka kwa Mungu. Ndio maana Yesu alisema bila mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Sasa mfumo wa maisha, ukisoma Mwanzo 1:26 anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Na ndio maana jana askofu alikuwa anasema Mungu atuokoe, Mungu atufanikishe. Hizo zote ni sura za Mungu, wokovu na mafanikio ni sura za Mungu. Lakini sasa kuna kitu ambacho huwezi ukaona sana, mimi huwa kinanisumbua na kinaendelea kunisumbua. Huwezi ukaona sana thamani ya Yesu alichokifanya, utaona ni jambo la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu mambo aliyoyafanya Mungu kwenye msalaba yamefichwa, na kadri unavyojifunza kuomba yanaanza kufichuliwa, unaanza kugundua kuna neema ya ajabu sana, kama ambayo Petro anasema sisi ni washirika wa uungu na tumekirimiwa ahadi za thamani mno. Lakini haya yanaweza yakawa ni kama maneno mepesi sana usipojua hivi vitu. Umeelewa ninachokisema? Tuanze hapo. Kwa nini wanafunzi wa Yesu waliomba? Yesu anafundisha uchumi, amefundisha jiwekeni hazina mbinguni. Yesu amefundisha namna ya kuishi kwamba watendeeni wengine kama mnavyotaka mtendewe ninyi. Yesu amefundisha kila namna, amewafundisha mpaka wanadini kwamba ni vema kumponya mtu siku ya Sabato, ni vema kufanya jema au baya. Akamwita mtu yule, nyosha mkono, akawakazia macho, akawakasirikia. Alikuwa anawafundisha hata wanadini kwenye Sabato wao wanafanya kitu gani, kwenye Sabato nini kinastahili. Alikuwa mwalimu maeneo yote. Aliitwa mwalimu zaidi ya nabii, aliitwa mwalimu zaidi ya mtume, aliitwa mwalimu zaidi ya Bwana. Sehemu nyingi walimuita mwalimu. Sasa wanasema utufundishe jinsi ya kuomba. Kwa nini wajifunze jinsi ya kuomba? Kwa nini wajifunze jinsi ya kuomba? Kwa sababu hapa ndipo penye siri ya ajabu sana. Wengi mnamfurahia askofu anayofundisha, lakini sio kwamba Wengi wanajua chanzo cha mafundisho mazuri ya askofu. Hata vijana wangu wote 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 wanasema, yani baba askofu angekuwa na redio, wahubiri wengi wangekosa wasikilizaji. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu ufahamu alio nao ni kutokana na maisha ya maombi. Hata mhubiri kama haeleweki jinsi anavyofundisha ni kwa sababu haiko vizuri kimaombi. Sijui umeelewa ninachokisema? Maombi hayana lengo tu ya kufanya ujibiwe, maombi yanakufanya uwe unavyotakiwa kuwa. Kwa mfano, kama unafundisha unatakiwa uwe na ufahamu, na kama unafundisha unatakiwa ufahamu. Kwa kama umeiombea ibada utafahamu wakati mwingine analala usingizi. Kwa lengo la maombi sio tu Mungu ajibu, ombeni mtapewa, sio tu hapo, lakini maombi yanamfanya mtu awe na sura na mfano wa Mungu. Kwa sababu asili yake mtu kutoka Mwanzo 1:26 anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa ule mfano unapotea mtu anapokosa maombi. Walimuona Yesu miaka yote hiyo mitatu wakaona kitu cha kujifunza huyu mtu, kama ametembea juu ya maji, kama watu wanastajabia hekima yake, kama anakuwa mzuri wa mamlaka, akiongea ni kama yeye ndio ana mamlaka peke yake. Yaani kila kitu alikuwa mzuri, alikuwa the best, alikuwa bora kuliko wengine. Wakaja kuchungulia. Ukisoma hii Luka 11, sema amen. Ukisoma hii Luka 11 unaona ya kwamba walikuwa wanamchungulia jinsi anavyofanya. Wamechungulia siku zote wakaona siri ya Yesu ilikuwa maombi. Hata wewe ukikataa, twende tusogee katika Waebrania 5:7, anasema Yesu sio mtume Paulo wala Petro, Yesu katika siku zake alimtolea Mungu. Alimtolea Mungu maombi, sala pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maombi, sala, siku zake alizitoa kwenye maombi. Sasa huyu hajazaliwa na mwanaume, amezaliwa na mwanamke tu. Alikuja bora kuliko sisi. Hajazaliwa na mwanaume katika hali ya kawaida ambavyo wengine wanazaliwa, lakini bado katika hali ya grade ya juu, yeye kama mwanadamu ambaye ni best product, ni product ya juu kabisa kuliko wengine, bado alitoa maisha yake katika maombi. Ndio maana unaona katika Matendo 6:7 wanafunzi wake waliokuwa mitume nao wanasema tunaweka uongozi kanisani wawepo mashemasi, lakini sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. Kwa nini? Walijua hiyo ndio siri ambayo itawafanya wafunuliwe kama Yesu alivyofunuliwa kwenye wakati wao, wawe kama Yesu alivyokuwa kwenye wakati wao. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana mimi huwa naomba na vijana wangu, awe anashuti, awe sijui mwimbaji, awe naomba nao wote. Kwa sababu nini? Mwimbaji atakuwa vile anavyotakiwa awe. Lakini mwimbaji pasipo maombi utakuta anaimba kwa mashindano. Mwimbaji pasipo maombi utakuta anaimba kwa kiburi. Mwimbaji pasipo maombi utakuta anaimba watu wamwangalie yeye, wasimwangalie Kristo. Na huwezi ukazuia. Huwezi ukazuia kwa sababu mwili una asili ya dhambi. Mwili unatishwa kwa maombi tu. Paulo anasema na utesa mwili. Alikuwa anautesa kwenye nini? Sio tu kujizuia na dhambi, lakini alikuwa anautesa pia kwenye maombi. Unajua kuna kitu kinasema hivi, kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kwa maombi yana siri ya kuzaa vitu vya kimungu ndani ya maisha yako. Kama ni tabia itazaliwa ya Mungu. Kama ni mwendo utazaliwa wa Mungu. Ndio maana unapoomba ni kazi kuliko kulima. Ukianza kuomba usingizi, ukianza kuomba mawazo yanatawanyika, Ukianza kuomba shetani anakukumbusha maombi ambayo hukujibiwa. Ukianza kuomba vurugu nyingi zinatokea. Mtoto analia, oh, kama una mtoto, mume sijui amefanyeje. Ukianza kuomba kuna vitu vingi vinakuja kwenye mawazo. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu huu unawatawala watu wote, hata walokole. Lakini walokole wasiotawaliwa na ulimwengu huu ambao anasema huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, ile imani yetu. Sasa ukisoma imani inahusiana sana na maombi. Nakwambia huwezi ukakataa hilo. Luka 22 Yesu anasema nimekuombea imani yako isizindike. Nimekuombea. Sio kwamba nimeamuru imani yako isindike, nimekuombea imani yako isindike. Kwa lugha nyingine, maisha ya maombi yanazaa imani fulani ambayo itakufanya usimamie na uwe na msimamo tofauti na ulimwengu. Utazame tofauti na ulimwengu huu, uone tofauti na ulimwengu huu. Ndio maana vita kubwa kanisani sio ibada, vita kubwa ni sala, ni maombi. Yesu alikuja akawapiga watu. Maana yake kama tutahubiri, kama tutaimba, kama tutatoa michango pasipo maombi, tunafanya biashara wanyang'anyi. Kuna kitu tunamnyang'anya Mungu. Tutatoa lakini tumemnyang'anya utukufu. Tunataka tutoe ili watu waone kwa ajili ya utukufu wetu. Tutahubiri ili watu waseme kwa kweli tunalijua neno, sio watu waguswa na nguvu za Mungu. Chochote utakachokifanya kitakuwa kwenye self, kitakuwa kwenye ubinafsi. Kwa tunafanya biashara ya kumnyang'anya Mungu, maana hiyo ni nyumba ya Mungu, lakini tutafanya vitu vyetu kwenye nyumba ya Mungu, hatutafanya mapenzi yake. Lakini tunapokiweka kila kitu kwenye maombi, tunajikuta tunasukumwa na nguvu za Roho Mtakatifu zinazoshinda mwili. Anasema mkienenda kwa Roho kamwe hamtaweza kufanya tamaa za mwili. Sema amina. Sema haleluya. Ndio maana maisha hayaanzi hospitali, maisha hayaanzi kitandani, maisha hayaanzi kwenye meza, maisha hayaanzi chooni, maisha hayaanzi sehemu yote. Maisha yanaanza kwa Mkristo ambaye anamfuata Yesu. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali. Maanake katika kila jambo mtu anatakiwa aanze na maombi. Kwa nini? Kwa sababu kile atakachokifanya kama kitakutana na maombi, kitasukumwa na Mungu wake, sio Mungu wa dunia hii. Ujue kabisa tupo katikati ya ulimwengu ambao, sema amina, unatawaliwa na Mungu wa dunia hii. Yupo Mungu ambaye anawatawala watu. Ndio maana unaweza ukashangaa watu ni wambea, usifikiri wajaokoka, wameokoka. Watu ni wanyingi, usifikiri wajaokoka, wameokoka. Kwa nini? Kwa sababu ulimwengu huu unatawala hata watu waliookoka. Ndio maana hata nilipokuwa na kusomea siku ile somo la nyakati za mwisho, ukisoma katika ile Luka 21, ukisoma anasema hivi, zitatokea nyakati ambazo ndio hizi ambazo tumeziingia. Watu watatazamia mambo ya kutikiswa, mambo ya dhoruba, mambo ya mateso, watatazamia mambo mabaya zaidi, kama ambavyo wanasayansi wanasema hali mbaya itakuwepo, sijui hali itakuwepo, na vitu vingi vya ajabu vitatokea. Lakini Yesu anatoa hekima. Hakusema basi sasa mfarijiane. Alisema basi kesheni katika kuomba ili mpate kuzishinda hizo nyakati. Manake hautazikimbia hizo nyakati, zitakuja, utakutana nazo, ila utazishinda kwa sababu unaomba. Kwa lugha nyingine, msaada wako utatoka juu kwa sababu ya mambo unayoomba katika jina la Yesu Kristo. Oh, tunaishi ulimwengu tofauti. Tunaishi ulimwengu tofauti. Huzuni yetu ya kwenye maombi ni ya muda tu, maana baada ya maombi furaha inakuja. Yesu alisema najua mna huzuni, ila huzuni yenu ni ya muda. Sisi huzuni yetu sio ya muda wote. Tuna uwezo wa kufurahi hata katika dhiki, maana Mungu anaonekana katikati ya mateso. Ndio maana sema amina. Danieli alijua kabisa kinachotawala Babeli sio Nebukadneza wala sio Dario. Kinachotawala Babeli alijua ni wafalme wa giza. Alipofanyiwa njama kwamba aje kuomba, akasema hamjakuta kosa sehemu yoyote. Kama maombi ni kosa, ni afadhali niingie sehemu na gereza lolote. Akawa tayari kuingia shimoni. Alijua kabisa maombi yatafanya kitu, hata kama hakuwahi kuona historia msimu wanafunga vinywa, alijua yupo Mungu anayejua kujibu, yupo Mungu anayejibu maombi. Yaani watu wa kuhukumu eneo lolote lile, Jua ulimwengu huu hautawaliwi na wanajimu, hautawaliwi tu na mawaziri, hautawaliwi tu na wachawi. Vipo viumbe vinawapa watu uchawi, vipo viumbe ambavyo vinafanya watu wakandamize wengine, wanyanyase wengine, wawachukie wengine. Umeelewa ninachokisema? Ndio maana chuki ya mwombaji hata ndani ya kanisa ni kubwa kuliko hata ya mtoaji, kuliko hata ya mwimbaji. Lakini pia thamani ya mwombaji mbele za Mungu katika kanisa ni kubwa, kwa sababu mwombaji ana maisha ya siri, anaketi mahali pa siri pa Mungu, hana maonyesho mwombaji. Oh, mwimbili unaweza ukampigia makofi. Mwombaji anaweza akawa anataja jina lako hata usijue, anaombea mchungaji hata usijue, unawapongeza wengine, lakini Mungu anaye sirini anaona taabu ya mwombaji. Maisha ya mwombaji ndio yana thawabu ya kweli. So wanafunzi waliona watu wote wakubwa wanaokuja kwenye vizazi vyao wanawafundisha kuomba. Wakasema utufundishe kuomba kama Yohana alivyofanya kwa wanafunzi wake. Maana Yohana alikuwa mkubwa, hakukemea mapepo, wafanya visiwi wasikie, hakufanya chochote. Mkutano wake haukuwa kama mjini hapo, ulikuwa porini, nyikani. Watu walikuja kutoka himaya ya Yerusalemu, Yahudi, kila sehemu watu wanaenda, kwa sababu mtu huyu aliomba akaomba. Biblia inasema nguvu yake ikaongezeka rohoni. Ukisoma Luka 80 anasema akakuwa akaongezeka nguvu. Mtu anayeomba anakuwa kiroho, nguvu zake haziwi vile vile, zinaongezeka. Pokea neema ya kupiga safari na kukua kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Na kuna vitu huwezi ukavipata, alafu unatamani uvipate kama hujakuwa kiroho. Kwa hiyo inabidi tu uanze kusafiri kwa njia ya maombi, ukue hatua moja mpaka nyingine. Sema amen. Sema haleluya. Unisamee nikiwa mwinjilisti kidogo nasikia nguvu hapa, maana ni wenye mkutano, lakini natamani nifundishe. Sasa wakasema utufundishe jinsi ya kuomba. Hawakusema utufundishe jinsi ya kuishi. Hawakusema utufundishe jinsi ya kuwa mabilionea. Hawakusema utufundishe jinsi ya kuishi kwenye ndoa. Walisema utufundishe jinsi ya kuomba. Manake hata kwenye ndoa unaweza ukaita wazazi, unaweza ukaita wakina nyoko, unaweza ukaita mashemeji wa kushauri, lakini yupo mshauri wa ajabu ambaye kama utamwomba ana uwezo wa kujua kabisa mapito yenu hayafanani na wengine. Yeye anajua namna yako, namna ya kukusaidia. Pokea nguvu na msukumo, ukapende kusema na Mungu kuliko kusema na watu. Ndio maana wakina Petro mbele ya serikali walikuwa majasiri, wanasema tuwasikilize ninyi au Mungu. Kuna ndio maana Yesu hakusema tena wasikate tamaa kutoa, tena wasikate tamaa kwenda kanisani. Alisema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, tena wasikate tamaa. Maana ni eneo ambalo mapepo yanapenda kuwakatisha watu tamaa. Ni eneo ambalo linashambuliwa kuliko maeneo mengine yote. Maombi. Na utajua kabisa mbingu zinatazama tofauti maombi. Kanisa linapotaka lifanye dhoruba, lifanye mapinduzi kwenye jamii, lazima liweke mfumo wa kanisa kukaa katika hali ya maombi. Kanisa iwe nyumba ya sala, nyumba ya maombi. Yesu hakusema kanisa itakuwa nyumba ya ibada, alisema kanisa itakuwa nyumba ya sala, akimaanisha kinachohitajika ibadani ni sala. Kuna siku niliona kwenye mji, Bwana akawa ananionyesha watu wanafanya vikao, siku ambayo sikuenda.
Kila usiku awepo mtu anajitolea kwamba mchawi yupi ataingia. Wakati anasema nuru iangaze wala giza likuiweza. Anasema ametupa mamlaka kukanyaga nge na nguvu zote, lakini ametupa mamlaka, lazima tukanyage. Maombi ni kukanyaga ufalme wa giza, ni kukanyaga maadui, ni kukanyaga wachawi kwa jina la Yesu Kristo. Nikwambie, kanisa likiingia maombi haina hata haja ya kutenga watu. Wachawi wao wanaondoka wenyewe. Nasema kuna level ya moto, wachawi wanaondoka wenyewe. Hata kama atamtukana mchungaji, lakini ameondoka kwa gia hiyo. Hata kama atasema kwaya haimpendi, lakini ameondoka kwa gia hiyo. Ila moto usizimike. Nasema moto usizimike. Nasema moto usizimike. Nasema moto usizimike. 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 Moto usizimike kwenye madhabahu ya Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Unapoomba unakuwa mpole. Hata si wakati unajua tunakuwa wapole tukiomba. Hakuna sehemu ambayo mimi nakuwa mzuri kama nikitoka kwenye maombi. Ndio yanasema neema ya Mungu yatiririka katika udhaifu. Maombi yanaficha madhaifu yetu. Maombi yanaidhirisha neema ya Mungu. Umeelewa ninachosema? Hata mtu mwingine akiwa ametoka kwenye maombi, kuna mmoja yuko nao wa Yesu muda ule, anaweza kufanya kitu ambacho hafanya. Maombi yanakufanya uwe vile ambavyo Yesu ametaka uwe kwa njia ya wokovu. Nilikuwa najiuliza, Yesu aliposema nuru yetu na iangaze, nitatembea kama padri? Nitatembea kwa makini, naangalia juu ndio nuru inaangaza. Nitakuwa namsalimia kila mtu, Bwana Yesu asifiwe, ndio nuru inaangaza. Alisema nuru yenu iangaze. Kumbe kinachofanya nuru ya wokovu itoke ni nguvu ya maombi. Ndio inaachilia utukufu wa Mungu udhihirike, na watu watasema huyu yuko na Yesu ndani yake, huyu anaishi katika Kristo ndani yake. Umeelewa ninachokisema? Hautazitafuta sifa, zitakutafuta wewe. Hautazitafuta baraka, zitakutafuta wewe. Oh haleluya. Oh haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Hiyo ni siri ya ajabu. Ndio maana sasa nataka kukumbusha, unapoomba usifikiri utakuwa na uwepo kila saa. Jipe moyo. Unaweza ukasikia usingizi ila songa mbele. Weka usingizi pembeni. Unaweza ukasikia usikii kupiga magoti, okay, yaache magoti, tembea, lakini usiache kuomba. Shetani mwambie, hata kama umefanya magoti yachoke, nitasimama ila nitaendelea kuomba. Baba yangu anaelewa ninachokifanya. Umeelewa ninachokisema? Ndio maana anasema ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, manake kwa kulazimisha. Hakikisha unajipenyeza kwa nguvu mpaka umemaliza ule mzigo ambao Mungu amekuwekea. Na wakati mwingine anaweka mzigo, anaweka lakini uwepo pembeni. Anataka kuangalia umeelewa. Maombi ni vita ambayo unatoka kwenye ufalme unaowatawala watu. Hata wewe labda ulikuwa kwenye huo utawala, ulikuwa kwenye mkandamizo, ulikuwa kwenye hali ya kukata tamaa, ulikuwa unasikia vitu fulani ambavyo ni vya kidunia kabisa, lakini unapoomba unaanza kutoka. Anasema ondoke ili mwangaze. Unaanza kutoka. Ndio hatua hizo za kumiliki hali ambayo Mungu ametaka iwe ndani ya maisha yako. Ukisoma Ufunuo 8 anasema yule malaika akachukua chetezo kule mbinguni kule, akaweka moto kwenye madhabahu, akaweka moto. Kabla ya kuweka moto, aliweka uvumba pamoja na maombi ya watakatifu. Huwa inanitia moyo sana kwamba nikiomba kuna majumuisho mimi pamoja na watakatifu wengine, kuna majumuisho ya maombi yangu kule mbinguni. Kuna mtu anachukua maombi yangu Kuna malaika anahusika na maombi.
Amina.
Oho, Roho wa Mungu anasema sema hivi. Unaona? Matendo ya Mitume walikuwa wanatembelewa sana malaika. Unajua ni kwa ajili ya level, kiwango cha maombi kilikuwa kikubwa. Ukitaka uanze kuhudumiwa na malaika, wewe unaona Yesu alipotoka kufunga alikuwa kwenye maombi. Alihudumiwa na nani? Na shetani au na malaika? Shetani ndiye alimjaribu, ila malaika walimhudumia. Sasa wengine tunahudumiwa na shetani mpaka kwenye ndoto. Umelala na maiti, shetani amekuhudumia. Umeota umezini, shetani amekuhudumia. Umekula maandazi ya kichawi, shetani amekuhudumia. Lakini ukiomba ndoto zinakujaje? Unakuta unamuona mwangalizi wako, kumbe ni malaika. Kwa sababu unamwamini yule mwangalizi, anasema jipe moyo, kuna kitu kizuri kinakuja. Wewe unafikiri mwangalizi, kumbe ni malaika wanakuhudumia kwa sababu uliomba. Sijui umenielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Ipo siri katika maombi. Tukitaka tuone hivi malaika walikuwa wanaingilia mpaka magereza ya serikali na mbingu hazijali. Ukisoma ile Matendo 12, Petro kanisa lilipoomba, Yakobo ameuawa kwa sababu walikuwa waombi, wanalia tu kwamba tunakufa, lakini wakakumbuka njia ya kutoka kwenye matatizo ni kuomba, sio kulia. Sio kulia, acha kulialia, acha kunung'unika, acha kulalamika, omba wapendwa wanijali, mimi nimesaulika.
Amina.
Nasikia nguvu za Mungu. Unajua huyu Mungu anatisha. Serikali ya mwilini aliingilia kwa sababu ya maombi. Utasema maombi ni kitu kidogo. Yaani Mungu anaheshimu maombi kuliko serikali. Ndio maana yake. Serikali imeweka mageti, mtume asitoke. Na unajua neema ya maombi, hata kama walikuwa waamini, wanaomba hawaamini, wanaomba, lakini Mungu aliangalia tu nia yao ya kuomba, hata kama hawaamini. Waliomba kwa juhudi, ila hawana uhakika kwamba atatoka. Oh, Mungu wa huruma. Hakumwacha muombaji, hakuacha waombaji. Kinyakati Loda anasema ni Petro ametoka, hawaamini, wazaacha unawazimu wewe, unawazimu, tuendelea kuomba. Maana walikuwa wanaomba kitu ambacho hawakiamini, lakini bado Mungu amefanya kwa sababu anaheshimu maombi. Nikutie moyo, hata unapoona shaka, endelea kuomba. Kuna mashaka yatapungua, yatapungua mpaka utapata ujasiri. Ni kama uko na Yesu hapo, ni kama uko na malaika. Usiache kuomba, endelea kuomba. Tena utubu katika kuomba katika jina la Yesu. Kati ya sehemu za kutulia, kama mlevi anavyotulia, klabu anavyotulia, babu anapotulia, kwenye baa, tulia kwenye maombi. Yesu anasema kukaa na mimi hata lisaa limoja kwa jina la Yesu Kristo. Tulia kwenye maombi, maisha yako yatakuwa na utulivu kwa jina la Yesu Kristo. Ipo ng'ambo unaitamani. Anasema katika Zaburi 107, aliwapeleka mpaka bandari walioitamani, akaituliza dhoruba. Maombi ni ajabu sana. Ukichoka hata kunena kwa lugha, piga kelele tu kama wanafunzi wa Yesu. Chombo kilikuwa kinazama hivyo hivyo, bado aliamka na hasira, lakini amewajibu, Bwana tunazama. Mungu hajawahi, yani maombi yana makosa mengi, ila Mungu
bado anafunika. Unanielewa ninachokisema? Ipo neema ya ajabu sana katika maombi. Unaweza ukashangaa kwamba anageuka anasema nitakaa na ninyi hata, lakini tayari amewasaidia, si dhoruba imetulia. Wewe mwite Yesu vyovyote vile. Sema amina. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ambayo Yesu alibadilika sura, ukisoma Luka 9, ni alikuwa kwenye maombi.
Amina.
Alikuwa kwenye maombi. Lakini hiyo ni sehemu nzuri sana.
Inayoonyesha sura ya maisha yako itabadilika kwenye maombi. Sio kwamba na wewe vazi litabadilika la bluu likawa jeupe, hapana. Alikuwa anaonyesha kwenye maombi mabadiliko yanakuja. Kwenye maombi muonekano wako unabadilika katika jina la Yesu. Ukitaka ukutane na Mungu mgeuza mambo, hebu anza kuomba. Utamuona Mungu wa namna hiyo. Sema haleluya. Lakini aliwaambia katika Luka 22, ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana yake wasioomba wanajiingiza wenyewe kwenye majaribu. Sasa akisema Mungu amjaribu mtu, maana yake unajijaribu mwenyewe kwa kutoomba. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Neema ya Mungu ikupe neema ya macho ya tofauti na mtazamo wa tofauti juu ya maombi kuanzia leo. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni msije mkaingia. Msije mkaingia. Maana yake usipoomba unaingia. Kumbe maombi sio tu kusema. Maombi ni usafiri unaokuingiza sehemu salama. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unapoomba utashangaa wewe mwenyewe utu wa ndani ni kama unahama. Iwe ni kihisia, ni kimtazamo. Kabisa kabisa. Unahama, unahama. Usipoomba hata paka, mbwa, jogoo unamchukia, hata nyumba yako lakini ukitoka kwenye maombi umejaa shukrani, hata kapaka kako nakapenda, kila kitu nakipenda, migomba yako naipenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanaofaidi maisha katika Kristo ni waombaji. Haleluya. Paulo alipokuwa mwombaji akasema, si kwamba nakitamani kipawa nilicho nacho, bali nayatamani mazao yanapozidi kuwa mema. Utamanifu wako nao unabadilika, hauwi kama watu wengine. Umenielewa ninachokisema? Sema amen. Sema amen. Nilihuzunika sana kugundua ya kwamba hata manabii wengine, watumishi wengine, hamu yao sasa hivi ni kuona wanakuwa matajiri, sio watu wanafunguliwa. Nisikilize. Nikajiuliza, hii inatokana vipi? Hii inakujeje? Ule mzigo uko wapi? Unahudhuria mkutano, nakuta mkutano mkavu na mtu anakimbilia tu sadaka. Yaani unaambiwa kabisa mtu amekaa pale, utatoa 300,000 kwa ugonjwa huu. Mhubiri hana aibu. Hiyo inazaliwa nini? Alikuwa mzabibu mwema, amekuwa mwitu kwa sababu kuna nguvu ya maombi imekosekana iliyokuwa inamleta kwenye pendo la Kristo, iliyokuwa inamleta kwenye utu wema. Umenielewa ninachokisema?
Haleluya, haleluya. Na kazi hii ni ngumu kama unaifanya pasipo.
Kaa chini haraka ili tufanye maombezi. Sehemu za siri ni wa kiume, ni wa kiume. Sehemu za siri ni kama kwenye korodani. Sijui naongea lugha nzuri au, lakini hivyo hivyo wa kiume. Kuna maumivu nayapata, mchawi alikuattack kwa sababu nyota yako iko kwenye uzazi. Sehemu za siri ni wa kiume. Nani hii wiki amepata hiyo maumivu? Ni wewe. Kuna kitu, weka mic pale. Mambo ya kinabii yanakujaga ghafla.
Ndiyo nabii. Huku kwenye korodani nakuwa nahisi vitu vinazunguka zunguka hivi.
Sehemu za siri.
Kwenye korodani vinazunguka zunguka.
Kama nilivyosema, sogea, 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 sogea mda kacha. Unaona anatembea kwa shida kabisa.
Uliniambia hayo mambo au watu wanafikiri uliniambia? Wewe kama hii.
Hamna, sikukuambia.
Ehe, watu wajue kutofautisha neno ambalo Roho wa Mungu analeta. Kati Mungu anasema ni tofauti na mtu anavyosema. Okay, unaamini utapona sasa hivi? Unaamini? Weka mic.
Yes, mtu wa Mungu, na unabii wako ni thabiti. Nina mtoto wa kike, ile kipindi anazaliwa akaanza kukojoa damu. Nikaanza kuwaza vipi, lakini ikaja ikatafakari sema kumbe nyote iko kwenye uzazi. Nikaanza kushangaa, mbona binti yangu kwa unabii unamuunganisha na mwanangu.
Mungu yuko juu ya tatizo lako, atalikanyaga leo kwa jina la Yesu. Litaporomoka mpaka kuzimu kwa jina la Yesu. Litaporomoka.
Nabii wa Mungu, kuna ushuhuda mkubwa mahali hapa juu ya kaka huyu.
Twende haraka, twende haraka. Ndio.
Anasema amesumbuliwa na maumivu makali sehemu za asili, korodani zake zilikuwa zinauma, lakini pia alikuwa na tatizo la nguvu za kiume na alikuwa anasikia maumivu makali. Lakini tu baada ya kufanyia maombezi, anasema yale maumivu sehemu za asili yametoweka kabisa, anaendelea vizuri, anaweza akamshuhudia Yesu.
Yesu asante.
Nyanyua sauti please Bwana, uwe mtu mzima. Kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yangu napeleka upako, upako wa kuondoa miliki ya adui. Napeleka upako, napeleka upako. Naungana na nabii kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naungana na mtumishi wako, naungana na mpako wa mafuta, naungana na mtu uliyemweka kwa ajili ya agano lako. Maagano yaliyoingia kwenye nyumba yangu kwa njia ya sauti, sauti ya mauti, sauti ya wanyama, sauti ya
Virudi kwenu. Unasumbuliwa na kitu kimoja, hasira. Acha kugombana na watu. Kwenye biashara unatakiwa uwe mpole hata kama watu wanakosea. Kuna hasira ya kipepo imepandwa ya kufanya ukosane na watu ambao unatakiwa ufanye nao kazi. Okay? Unatakiwa ufanye nao kazi. Choma karaka. Hii hasira sio kawaida. Rudi. Choma karaka kwa jina la Yesu.
Unanipeleka wapi? Wewe.
Toka. Njoo wewe unakimbia na kutafuta wewe. Usikimbie. Toka. Toka na wewe. Na wewe toka. Muone. Mwachie mtu afanikiwe. Mwachie. Toa hicho kifuani. Nasema toa, hiyo sio pressure. Hiyo ni hasira. Hiyo sio pressure. Hiyo ni hasira. Mama yako anawindwa. Sogea sogea. Na roho ya mauti. Unatakiwa utafute sadaka ya agano umwombee mama. Chomoka, bado hujaondoka. Hasira. Wewe mwanamke wewe. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja nikasirike, ngoja nikasirike. Ha, bado hujaondoka.
Kwa nini wewe?
Kwa nini mimi? Wewe unanifahamu mimi? Wewe unani You.
Kwa nini? Unatuharibia. Anainuka tena huyu. Kwa nini unamwombea? Wewe, we nani? We nani kwani? We ni nani? We ni nani?
Kanisa sema pigwa.
We ni nani?
Ah, bado huna upako tena, nione na wewe. Asipofunguliwa ole wako. Tena mfungue, mfungue, mfungue. Tena piga hicho kiumbe. Piga huyo mama aneloga biashara zake. Mpige! Maliza, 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 maliza. Tena sana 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 sana. Chuma, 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 chuma moto. Chuma, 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 chuma. Amini na chuma, amini, amini. Bado mpaka amemwachia, mpaka amemwachia. Mpaka amemwachia. Mpaka amemwachia. Mpaka amemwachia. Tena! Maliza, maliza, maliza. Shambulia kwa kasi.
Bado, bado, bado. Anajificha kwenye mwili huo, anajificha ficha. Maliza kwa jina la Yesu Kristo. Maliza kwa jina la Yesu Kristo. Maliza, malize. Tena, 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 tena. Zaidi, zaidi. Zaidi huyo. Amen.
Mbele yetu kuna dada huyu hapa ana ushuhuda. Nadhani anaweza akaanza kuelezea ni kitu gani Mungu alimtendea. Nimeguswa na ushuhuda wake kwa sababu alinifuata kule akaniambia alienda hospitali kupima tena akakuta amepona, alikuwa na changamoto ya figo. Labda karibu dada utuambie unaitwa nani na kitu gani Mungu ametenda.
Naitwa Joyce James.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo la figo na ini.
Ndio.
Nilifika hapa Jumanne, nikafanya maombi hapa, Alhamisi nikaja, Jumapili pia nikawepo. Jumatatu nilivyoenda kwenye vipimo nikakutwa ni mzima kabisa. Sina tatizo lolote.
Hebu subiri kwanza, twende taratibu. Ulikuwa na shida ya figo na ini.
Na ini.
Na umeniahidi kule kwamba utatuletea vile vithibitisho ili tuone, tuthibitishe.
Ndio.
Figo na ini zilipatwa na nini? Labda uelezee kwa kina.
Kwenye figo nilianza nikaenda kupimwa, nikaambiwa ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 5. Nikaambiwa kwamba kuna uvimbe kitaalamu wanaita ni mawe. Mara ya pili nilivyokuja kurudi nikaambiwa tena na figo lenyewe ina hitilafu. Nikaanza, nimetumia gharama kubwa sana sababu kila mwezi nilikuwa naenda na pesa.
Na hali yako labda ilikuwaje kiafya?
Na hali ilikuwa inazidi kuzorota tu kila kukicha.
Ulikuwa unajisikiaje labda?
Mpaka ilifikia sehemu nikawa siwezi hata kula, siwezi kufanya kazi yoyote. Nilizuiliwa kazi, nikawa namuita muda mwingine dadangu aliyenileta hapa, akawa anakuja ananisaidia kazi sababu hadi kufua nilizuiliwa, nilikuwa siwezi.
Labda uelezee mwili ulikuwa unajisikiaje, udhaifu, maumivu?
Yaani mwili ulikuwa, yani tumbo lote lilikuwa yani ni maumivu makali sana. Ilikuwa inafikia sehemu upande wa kushoto siwezi hata kuinamia. Lakini namshukuru Mungu baada ya dadangu kunaambia njoo huku. Mimi nimesaidika huku na wewe njoo. Baada ya kuwa nimefika hapa, kaanza kuwa nakuja naombewa hivyo hivyo, nikija kwenye hospitali kabla sijaenda nafika kwanza hapa nafanya maombi, tarehe ikifika ninaenda.
Kwa hebu tuambie sasa, umetuelezea kwa kifupi historia ya ugonjwa wako. Hebu tuambie sasa ulivyoenda hospitali, kwa ulisikia mabadiliko yoyote mwilini?
Ndio nilivyoombewa, yani baba alisema Jumapili kwamba tuvute pumzi baada ya kupita mbele wagonjwa. Nikavuta pumzi nikasikia yani kitu kikaja kikabana kifuani, kwa baadaye kikaachia. Nikavuta tena pumzi nikasikia kama vile kitu kinatoka. Namshukuru Mungu kwa kweli wa madhabahu haya amenitendea, sababu nilikuwa natumia gharama kubwa ila nimepona bila gharama yoyote, bali ni kwa imani.
Mpe Yesu utukufu. Hebu tuelezee ulivyoenda hospitali mara ya pili sasa. Nini?
Ndio tilipu hii nilienda Jumatatu. Jumatatu nilikuwa hospitalini. Baada ya vipimo nikaambiwa yani naonekana sina tatizo lolote kabisa. Pale pale nikasema namshukuru Mungu kwa kweli amenitendea.
Shangilia Bwana Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu anayetenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu anayetenda na ndio maana tunampa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu anatumia kama vyombo, lakini mtendaji mkuu ni Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana dada. Usimwache Yesu. Kumbuka vile vithibitisho kuja navyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante Yesu. Ametenda, ametenda, ametenda. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Grace Fredrick, natokea Igoma.
Igoma. Mungu amefanya nini binti yangu?
Nami nayo kila sababu ya kumshukuru Mungu wa madhabahu hii. Nilikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo ndani ya miaka 3.
Ndani ya miaka 3 vidonda vya tumbo.
Ndiyo, vikali mno. Nikichelewa hata kupata chakula siwezi, yani nakuwa mtu wa kitandani hata kunyanyuka siwezi.
Ndani ya miaka 3.
Mitatu. Hadi nipeleke hospitali nitumie dawa ndo nakuwa sawa.
Okay, nini imetokea?
Lakini namshukuru Mungu ndani ya haya maombi ya siku 21 Nimefunga maombi.
Siku 21. Fuatilia hayo maombi, ndio.
Nimefunga maombi siku zote 21, sikuacha hata siku moja.
Hukuacha hata siku moja. Weka makofi kwa ajili yake.
Amina.
Ndio.
Namshukuru Mungu hata nilipomaliza maombi, hata leo sijala chakula lakini sisikii dalili yoyote ya kuumia tumbo. Namshukuru Mungu nimepona Havipo.
Vidonda vya tumbo havipo tena. Weka makofi kwa Yesu. Haleluya. Karibu mtu mwingine. Ndio, kwa ajili ya muda.
Shuhuda wa pili.
Wa pili, Mungu anafanya
Ilikuwa ni jana. Nimeamka na washwa uso mzima, najikuna, nasikia kama kuna wadudu wanatembea usoni.
Wadudu wanatembea usoni.
Ndio. Nikakumbuka Alhamisi ya maombi ya siku 21 baba aliombea majivu tukiwa mlimani.
Ndio.
Akasema chochote cha adui kiteketee kama majivu yalivyoteketea.
Haleluya.
Nikachukua yale majivu nikachanganya na mafuta ya kula. Nikasema kama mtumishi wa Mungu alivyoyanenea majivu haya, Na mimi nayapaka kwa imani.
Amen.
Nikapaka usoni nikajisugua. Nikakaa baada ya lisali moja nikanawa uso. Yalitoka magamba kama samaki.
Wewe.
Ndio. Namshukuru Mungu hata sasa sijasikia tena kuwashwa wala sijaona yale magamba.
Hiyo hali imeisha.
Imeisha kabisa.
Sema Mungu atafanya maajabu kwa sheria ya agano. Alitumia fimbo ya Musa kugawa bahari.
Alitumia fimbo
Atatumia majivu kuwafanya maadui wateketee na vitu vyao kwako. Sema imekuwa kwa jina la Yesu.
Imekuwa kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki sana. Haleluya. Weka makofi tena. Mary Nicholas.
Amen.
Ndio. Unatokea wapi?
Natokea Ndofe Mbugani.
Ndofe. Mungu amefanya nini mama?
Namshukuru Mungu katika hizi siku 21 za maombi na mimi nilihudhuria. Siku ya Jumapili nabii alisema kwamba naona mtu ana shida ya kibofu cha mkojo.
Ndio.
Basi nilisogea akaenda akaniombea.
Nakumbuka kabisa.
Kwa kweli tangu siku hiyo, maana nilikuwa na hali ya kwamba kila nikitaka kwenda nani, kabla sijajiandaa kwenda kujua tayari ameshatoka yenyewe. Basi namshukuru Mungu alivyoniombea mpaka leo sioni tena.
Weka makofi. Kwa haja haitoki ovyo tena.
Hapana baba, na nilikuwa na miezi 3 ya hali hiyo.
Weka makofi kwa Yesu. Kibofu chake kimeponywa kwa jina la Yesu Kristo. Weka makofi tena kwa Yesu.
Amen.
Na unajua akiponywa hivi mzee maana yake ameponywa kweli.
Nimeponywa.
Weka makofi tena, weka makofi tena.
Amen. What is happening? Malaika wapo katikati yetu, wanawapa watu hatua. Shika magoti yako. Roho wa Mungu anasema mzimu wa nyoka mweusi uliye naye anaachia hatua zako. Mzimu wa nyoka mweusi uliye naye, nyoka mweusi. Naona mzimu yuko kama nyoka mweusi. Mwaka huu umeshika miaka mingi, pokea neema ya Mungu mwenye nguvu aliyewatoa wana Israeli. Wamekaa miaka 400, miaka 400, 400 years. Ilikuwa kama mchezo vile. Angalia, shika magoti yako. Kuna watu wanajua Mungu anadili na wengine, lakini na wewe pia msaidie huyu anafunguliwa sasa. Kila mchawi aliye, hata kama ni mchawi wa kijiji, yani ameshindikana, leo atajua. Leo atajua hiki ni kidole cha Mungu. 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 Watajua, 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 watajua ni Mungu amekuondoa hapo kwenye hilo tambiko. Watajua kwenye huo urithi ni Mungu amekuondoa. Ni Mungu amekuondoa kwenye hilo jina. Hisapara baba. Oh yes. Kwenye hilo agano ni Mungu amekuondoa. Kwenye huo ugonjwa ni Mungu amekuondoa. Piga hatua, come out, come out, come out of that monster. Toka ndani ya hiyo jitu. Toka ndani ya hilo jitu. Toka ndani ya hilo jitu. Kamata, kamata, kamata. Kamata, kamata. Unatoka baharini, unatoka baharini. Unatoka, unatoka. I can see unatoka. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Piga hatua, piga hatua. Njoo, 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 njoo. Njoo! Njoo, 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 njoo. Hata kama umefichwa, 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 hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo, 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 hiyo. Upako ajabu unaofuatilia, upako unaofuatilia vilivyojificha kwenye majumba ya mauti, kwenye majumba ya mauti, kwenye maorofa ya majeneza, kwenye maorofa ya majeneza, kwenye majumba ya mauti, kwenye majumba ya mauti, kwenye majumba ya mauti, kwenye maorofa ya jeneza. Hapa, hata, hapa, hata. Yes, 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 yes. Naona hizo hatua zinachukuliwa na malaika, hazitakamatwa tena, hazitakamatwa tena. Come out! Come out, come out, come out. Oh yes. Ndio. Ndio. Oh yeah, yeah, yeah. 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 Tunapambana na wimbi la wachawi, lakini halitashinda. Malaika wanaongezeka, neema inazidi. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Unatoka, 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 unatoka. Lambano, kamata hao watu, kamata hao watu walio upande huu, hivi viti vya mbele. Kamata, kamata. Kwanzia huyo mwenye mtoto. Please, msaidiane hapa. Something is happening big, big, so big. So big, so big, so big. Big, big, big. Wengine wanashangaa, wengine wanapokea. Shangaa. Shangaa. Lakini nataka upokee. Nataka upokee. Nataka upokee. Peleke kule. Nataka upokee.
Nipe sadaka yako. Nataka upokee. Nataka upokee. Nini? What? Hamtaki.
Tukamzuia kuja.
Ndio.
Tulichomleta nini? Hatutaki.
Umeona huyu ameshikwa na roho ya mauti. Unapambana watu watakao kuchukulia mwanaume mwaka huu.
Tumeona maisha yake yanaendelea vizuri.
Mmeona nini?
Maisha yake yanaenda vizuri, tukamfunga sije huku.
Lambano, haushiki hivyo. Nataka nivuke nikuonyeshe jinsi haushika. Usiombe sana. Mnajua mnaombea watu ni kama na nyie mna kitu. Sema kitu anacho nabii, ndio amepitiwa mafuta dakika hii. Sema neema ya Baba ije juu ya miguu yako, unatoka kwenye umaskini, unatoka kwenye ugonjwa, ndio hivyo. Usiombe wewe. Tayari ametiwa mafuta nabii dakika hii. Matopa ya barapaya. Shika miguu, naona kuna watu wanatania, they are observers. My God, do you know the meaning of prophet and the word of prophets? Unajua maana ya nabii na neno? Anasema akatoka mtu yule na neno la Bwana. Yesu wa mwaka huu yuko wapi? Ask yourself. A Jesus of this year. Yesu wa mwaka huu. Wewe amekuacha. Wakati wengine anawachukua kwenye hatua. Kuna wengine anawachukua kwenye hatua. Oh my God, my God. Step out, step out, step out, step out. Njoo, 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 njoo. Alipo Yesu, njoo, njoo. Kama alivyomwita Petro, njoo hapa. Tutembee kimiujiza mwaka huu. Njoo tupige hatua juu ya maji. Njoo tupige hatua juu ya matambiko. Njoo tupige hatua juu ya vichwa vya wachawi. Tupige hatua, tupige hatua, tupige hatua, tupige hatua juu ya matambiko ya mji. Tupige hatua kama Yesu alivyotembea na Petro juu ya maji. Njoo, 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 njoo. Unakubali kwa imani, unakubali. Are you responding? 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 Unakubali kwa imani? Oh, come to me, I say, says Jesus. Anasema Yesu, njoo kwake, njoo kwake. Kama Petro alivyosema, Bwana nije, nije mwaka huu nitembee, nije juu ya tambiko la kijiji, nije juu ya jina la ukoo, nije jina la nije, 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 nije. Lakini familia yetu ina urithi mbaya, lakini familia yetu ina mahusiano mabaya, lakini familia yetu haina wakuu. Nije na mimi niwe mkuu, nije na mimi niwe mbarikiwa, nije, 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 lakini nimezoea uchawi. Oh! Upako Alfa. Pokea wewe na familia yako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nahitaji mikono yenye imani.
Yes, I need Tumor is disappearing.
Uvimbe unatoweka. Yes, HIV.
HIV.
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
Out in the name of Jesus.
Toka kwenye hiyo damu. Hilo tumbo umefanya nini huko? Hilo tumbo umefanya nini? Touch in the mighty name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu Kristo. Go kwa jina la Yesu Kristo. Go! Yes, ambare baba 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 saka ta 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 ta. Penda mama mama baba. Mungu bado anaongea hata leo.
God still speaks.
Na anachoongea anakifanya.
And what he speaks he does.
Hiyo ndio neema ya kinabii.
That is the
Amepima jana, anathibitisha, aliambiwa hakuna ukimwi ndani yake.